Kutoka madhabahu ya Yesu Kristo ndani ya kanisa la Fresh Spring Fellowship. Ufuatao ni muhtasari wa mahubiri. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha aliongoza ibada ya ukombozi iliyoambatana na kupakwa mafuta matakatifu. Ibada hiyo ilifanyika Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019.
Baada tu ya kuguswa na mafuta haya, hebu sema amen. Ni mafuta yatakayokwenda kukukomboa kutoka katika madhabahu za kiukoo na kujiunga katika ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo 1:1.
Mbali na ibada hiyo, kuhani na Mwalimu Musa aliwaombea na kuikomboa elimu ya watoto. Lakini pia kuhani anawahimiza wazazi kuwapa watoto wao urithi wa elimu bora.
Elimu ni urithi mkubwa kwa watoto wetu kuliko urithi wa aina zote. Unaweza ukamrithisha mtoto nyumba akaiuza, akabaki kuwa fukara.
Amen. Amen.
Unaweza ukamrithisha mali akanyang'anywa, lakini urithi ulio mkubwa kuliko urithi wote duniani ni elimu kwa watoto wetu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Na pia mtumishi wa Mungu aligusia nyota 7.
Kuna watu wana historia ya kinyota katika maendeleo. Wanajulikana kwa umaskini, kwa nyota nyeusi, nyota ya giza. Mwezi huu tumetumwa kurudishia wakina mama nyota, kurudishia wakina baba nyota zao walizopoteza.
Bwana Yesu anazidi kutenda miujiza ya kuwafungua watu kutoka katika magonjwa sugu kupitia mtumishi wake kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Mimi nilikuwa na tatizo la homoni kubalance, yani homoni zangu zilikuwa hazibalance. Lakini madaktari wakaniambia hivi, kwa kuwa homoni zako hazibalance, kupata ujauzito itakuwa ni vigumu. Lakini kupitia maombi ya Kuhani Musa Richard Mwacha, sasa hivi ni mjamzito na miezi 7, namshukuru sana.
Lakini pia kuhani Mwanaji anaendelea na upako wa kuona chanzo cha matatizo ya watu na watesi wanaosumbua.
Hapa wakati tunapoomba tunaona kibuyu, na ndani ya kibuyu kumewekwa picha, ambapo kuna picha ya mama, kuna picha ya dada yako, kuna picha ya kwako.
Karibu katika ibada ya mafundisho ya ufungulivu, uponyaji na ukombozi pamoja na kushika mafuta matakatifu itakayofanyika Jumapili ya kesho ya tarehe 14 mwezi wa 7 kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kuendelea. Kutoka ndani ya huduma ya Fresh Spring Fellowship Mwenge Mpakani, na Iswa Neema Ray.